Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook na TikTok, like na follow peji zetu zote mbili, andika tu Baraka1 TV. Kwanza ni habari za moto. Goma. Majambazi walimuua Edmo Bahati, kiongozi wa Redio Maria, wawekwa nguvuni. Ituri. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC yawapiga vikali waasi wa kikundi cha Zaire na kunyang'anya silaha zao nyingi. Kivu Kaskazini. Uhusiano wetu na wazalendo ni mzuri, hatuna shida, amesema hayo msemaji wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV na ungana na sisi moja kwa moja ili kuweza kupata habari za moto, ikiwa ni tarehe 2 za mwezi wa 10 2024. Na tuanze kwanza na habari hizi ambazo zinahusu wazalendo na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwa na mahusiano mazuri baada ya purukushani zilizofanyika wiki iliyopita kwa majeshi hayo mawili kuweza kurushiana risasi. Uhusiano wetu na wazalendo wala sio mbaya na ni mzuri, na tunasikitika sana kuona hali ambayo imeweza kujitokeza wiki iliyopita kati ya majeshi haya mawili kuweza kutupiana risasi, kitu ambacho hata sisi pia kinatuweka katika wakati mgumu. Ameyasema hayo msemaji wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo maeneo ya Kivu ya Kaskazini, na kuongea na waandishi wa habari pamoja na watu wengine kwamba hali iliyojitokeza kati ya wazalendo na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haitojirudia tena licha ya hayo ambayo yamefanyika wiki iliyopita. Itafahamika tu kwamba majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na yale ya wazalendo waliweza kurushiana risasi na hivyo kusababisha vifo visipopungua vya watu wanne maeneo ya Kivu ya Kaskazini, kitu ambacho kilileta mtafaruku na hivyo kuona kwamba majeshi ya nchi yanaanza kupigana na utakuwa ni mwanzo mzuri wa kumuonyesha adui njia ambayo anaweza akapitia. Lakini baada ya siku mbili kupita, viongozi wakuu wa makundi yote hayo mawili waliweza kukaa meza moja na kuzungumza na hivyo kuweza kuondoa tofauti zao, maana lengo ni kumpiga adui, na adui sio wao kwa wao, bali adui ni Mnyarwanda. Wakiwa katika halaki ya watu, wazalendo wanakuwa wakipambana chini juu ili kuweza kujaribu kukomboa baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa yanashikiliwa na waasi wa M23, na huku nako pia majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na yao pia yakiwa yanapambana ili kukomboa mipaka ya nchi na pia kuweza kurejesha amani kote mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndicho kitu ambacho wanatakiwa wote wawili waweze kukijua ili waendelee kufanya kazi ya pamoja ya kulinda maslahi na mipaka ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Baraka1 TV. Goma. Majambazi walimuua Edmo Bahati, kiongozi wa Redio Maria, wawekwa chini ya ulinzi. Baada ya mishemishe na kuamua kurudi nyumbani, ndugu Edmo Bahati, mwandishi wa habari wa Redio Maria, pia akiwa kiongozi wa redio hiyo, aliweza kupigwa risasi na watu wasiojulikana na hivyo kuanguka hapo hapo na kuweza kupoteza maisha. Baadaye Wasamaria wema na jeshi la polisi walipoanza msako wa usiku kuchwa na hivyo kuangukia mikononi kwa vijana kadhaa ambao wanasadikika kwamba wao ndio waliomuua mwandishi huyo habari ndani ya jiji la Goma. Baada ya kuweza kuona yote yaliyotokea, meya wa jiji la Goma aliweza kutoa shukrani zake kwa ushirikiano na wananchi na hivyo kuweza kuendelea kuwaomba wananchi kushirikiana na jeshi la polisi ili kuweza kuwakamata wote ambao wanaharibu usalama huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini, hususan ndani ya jiji la Goma. Na watu hao wameweza kuweka mikononi ni kutokana na raia kuweza kuwa makini na kutoa taarifa pale ambako panakuwa panahitajika. Ameyasema hayo meya wa jiji la Goma. Wakianza kujitetea, kijana huyu ambaye anasadikika kwamba naye pia alihusika katika mauaji hayo amekuwa akijitetea na kuonyesha kwamba yeye wala hahusiki, ila alidanganywa kuingia katika mtego na yote yaliyotokea alikuwa hajui hata kitu kimoja. Hebu kwanza tumsikilize.
Najua ule journaliste wenje ulikuwa na mufile.
Hapana, mwenye alikuwa anamjua njoo na mwenye anajua makonfli zake naye njoo. Mimi naitika kama tuliua mtu me haiko mie njo nilimuua. Mwenye alimuua ni njoo huyu hapa niko naye.
Mtu gani?
Njoo huyu hapa.
Mtu gani mwenye muliua? Mtu gani mwenye muliua?
Ni journalist.
Bilikuwa njo muparvenir kumuua.
Ha.
Mulifanya mbinu gani juu ya kumuua na mulimuua juu ya nini?
Mbo juu ya makonfli maanake mie sijue unjo anajua. Donc juu ma conflit mie sijue. Donc tumerafikiana tu naye tu hapa sasa hivi hatuyamaliza hata na 3 jours.
Mnatoka
Manake wewe alikutafuta juu ya kumsaidia.
Donc alinitafuta juu batubane mie naye.
Juu wabane wewe naye haukukuwa siku aliua.
Mimi juu batubane. Mbo si donc alikuwa nikamata kwetu asikuwa niende nikuze kachupa hapa chini. Nikasema chunga basi nikuye. Ali njoo niko namwambia umu njoo mwenyewe mimi nakuniaka kuya tuingie umu. Yeye ananibeba wapi? Ananibeba kule chini. Kumbe niko naenda winda ule journaliste wa watu.
Ninyi ni wakaaji wa wapi?
Sasa yenye
Wewe unafanyaga nini?
Mie mimi natumika ma 3 pine ba ma 3 pine wote wananijua hapa mkivavi.
sasa ukajiretrouver fasi ya kifo hayo.
Manake wenje ulikuwa éclaireur wa ku wenje ulikuwa najua ule journaliste, wenje ulikuwa na mufile.
Hapana, mwenye alikuwa anamjua njoo na mwenye anajua ma conflit zake naye njoo huyu tu niko naye hapa. Mimi.
Naam, baada ya kusikiliza ushuhuda huo na jinsi anavyozungumza kwamba yeye anakuwa hahusiki, lakini aliletwa na hivyo kujikuta kwamba anaangukia katika kazi ambayo alikuwa hatarajii kufanya. Na moja kwa moja turudi tena huko maeneo ya Ituri ambako majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yawapiga vibaya wahalifu wa kikundi cha Zaire na kunyang'anya silaha zao nyingi ambazo walikuwa wamezifukia chini ya ardhi. Ituri, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC yaweza kufanya operesheni kubwa ya kuwasaka waasi wa Zaire na hivyo kuweza kuwapiga vibaya na waasi hao kukimbia na kuacha silaha walizokuwa wamezichimbia ardhini, na hivyo kuwa faida kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Gavana wa Ituri akiongea mbele ya naibu waziri wa ulinzi aliweza kumkabidhi silaha hizo na kuonyesha ni jinsi gani ambavyo kikundi cha Zaire kinavyozidi kuyumbisha usalama maeneo ya Ituri, na operesheni hiyo ambayo imeweza kuwakimbiza imeweza kusaidia na hivyo kufanya mambo kidogo kuwa shwari kwa wiki kadhaa ambazo zimepita. Itafahamika tu kwamba Ituri, ADF, Codeco na makundi mengine wamekuwa wakivuruga usalama maeneo ya Kivu ya Kaskazini na pia Ituri, na hivyo kufanya wananchi wa maeneo hayo kuishi katika wasiwasi. Naam, asante sana na karibu tena, na tunashukuru kuona kwamba kwa pamoja mnazidi kuona sisi na kuendelea kuiangalia Baraka1 TV. Kwa mengi zaidi tukutane tena wakati mwingine. Ili kwa kwanza kupata habari zetu, make sure kwamba una subscribe Baraka1 TV, na hivyo utakuwa kwanza kupata taarifa zetu za kila siku. Mimi ni Rajab Akili Kabonga.